Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Unajua penzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni penzi kubwa sana ambalo kila mtu anatambua mapenzi yao, na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakionyesha mapenzi hayo hadharani kwamba kila mtu anatambua na kuona wao wanapendana. Wamekuwa wakijichukua video, wakienjoy na kulabata wao wenyewe na penzi lao. Sasa jambo gumu zaidi ni kwamba mkiwa na penzi ambalo kila mtu anatambua na siku moja ukutwe na mtu mwingine, basi kila mtu atataka kujua huyo mtu ni nani. Zari the Boss Lady alikuwa na Stallone. Watu wengi watakutambua kwamba Stallone ni nani. Hata Diamond Platnumz aliweza kumuuliza Zari, huyu Stallone ni nani ambaye ameonekana akiwa naye sana kwa ukaribu. Zari akaweka maelezo wazi kwamba mtu huyu alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini sio mtu wake. Sasa hivi ni upande wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameonekana na mwanamke fulani hivi wakila bata. Picha mbalimbali zilienea za Diamond Platnumz akiwa na mwanamke huyo. Sasa kukawa na maswali mengi ambayo kila mtu anataka kufahamu huyo mwanamke ni nani, na mtu ambaye alitaka kufahamu zaidi ni Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady aliuliza huyo ni nani, yaani mwanamke huyo ana uhusiano gani na Diamond Platnumz, kwani picha nyingi zimeonekana mwanamke huyo yuko na Diamond Platnumz. Kuna picha mwanamke huyo alikumbatiana na Diamond Platnumz na kuna picha ilionekana mwanamke huyo anaongea na Diamond Platnumz. Pia kuna picha ilionekana mwanamke huyo yuko Wasafi Studio. Kwa hiyo Zari the Boss Lady akataka kujua kiundani mwanamke huyo ni nani kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaamua aweke wazi huyo ni nani. Mwanamke huyo alionekana kuendelea kusapoti kazi mbalimbali za wasanii wa WCB kama kazi ya Mbosso. Diamond Platnumz akaamua aeke wazi na kueleza mwanamke huyo ni nani. Kwanza Diamond Platnumz akasema, nashukuru kwa kuuliza swali hilo, kwani tunajua kwamba mimi na wewe tuko katika mapenzi, lakini huyo ni Spice Diana, ni mwanamuziki kutokea pale nchini Uganda. Unakumbuka kulikuwa na kolabo kati ya Mbosso na huyu mwanamuziki kutokea pale nchini Uganda. Ikiwa mimi ni meneja wa Mbosso, basi lazima nisimamie ishu zima ya kolabo kati yeye na Mbosso. Kwa hiyo kulikuwa na maongezi ya kimikataba kati ya mimi na Spice Diana. Hizo picha ambazo unaziona ni picha ambazo tulikuwa tukiongea, ni kama kumkaribisha hapa katika studio zetu. Na hiyo picha ambayo umeiona ya kukumbatiana ni picha ambayo nilikuwa siku ya kwanza nimekutana naye na nilikuwa nikimkaribisha hapo huyo mrembo kutokea pale nchini Uganda. Pia hapo studio alikuwa akifanya interview jinsi gani amekutana na Mbosso na hii ni mara ya ngapi kuja nchini Tanzania. In short, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya mimi na huyo mwanamke. Tupo katika kazi, ni mikataba ya kazi ambayo inatufanya tuendelee kufanya kazi pamoja na wasanii mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo usiogope wala kutishika na yoyote ambaye anakuambia kwamba mimi natoka na huyo mwanamke. Huyo mwanamke ni kwa ajili ya kazi na amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na mimi pamoja na Mbosso. Huyo ni mwanamuziki Spice Diana. Ikiwa unataka kumfahamu zaidi, nenda pale katika Instagram account yake, andika Spice Diana, utamwona huyo ni mwanamuziki kutokea pale nchi Uganda. Baada ya Diamond Platnumz kujibu hivyo, basi Zari the Boss Lady akawa hana maneno, akaandika hivi: kama kazi iwe kazi, masihara na mpenzi wangu sitaki. Yaani masihara na Diamond sitaki. Kama kazi iwe kazi, kama lengo la kazi liwe lengo la kazi tu, ila nitamfuatilia huyo mwanamke ni nani. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuandika hivyo, comment zikawa nyingi sana za mashabiki wa Zari the Boss Lady, wengine wakimwambia kwamba kuwa makini, Diamond sio mtu wa kuaminika kabisa. Diamond wakati wowote anaweza kufanya jambo kubwa sana. Inawezekana ni kweli amekuja kufanya kazi na Mbosso, lakini hapo hapo kukatokea kitu chengine, yani mapenzi. Kwanza mwanamke yenyewe anaonekana ni mrembo sana. Pia mwanamke huyu sio mara ya kwanza kuposti kazi za wasanii kutokea pale WCB. Kwa hiyo Zari, tunakupenda sana. Kuwa makini na huyu mwanamke, hawaaminiki hawa. Ni rahisi kuiba mabwana za watu, kama kazi na iwe kazi tu. Baada ya shabiki huyo kusema hivyo, basi mama Diamond Platnumz naye hakuwa nyuma kumtoa hofu Zari the Boss Lady. Akaandika hivi: mwanangu Zari, najua una wivu wa mapenzi kwa huyu mtu wako, lakini usijali, huyu yuko kwa ajili ya kazi tu hapa. Yaani huyu hakuna jambo lolote ambalo litatokezea kati ya Diamond Platnumz na Zari na huyu mwanamke. Yaani huyu yuko kwa ajili ya kazi, na mimi atakaa nyumbani hapa, akitoka atanambia anaenda wapi. Yaani huyu yuko kwa ajili ya kazi, usijali kwa hilo, naomba uniachie mimi. Huyu Diamond namfahamu mwenyewe, ni mwanangu ambaye nimemlea na kumkuza hadi leo, mimi ndiye ambaye ninamfahamu, usijali kwa hilo. Baada ya mama Diamond Platnumz kujibu hivyo, Zari the Boss Lady akaondoa shaka kuhusiana na mwanamke ambaye amekuwa akionekana na Diamond Platnumz, naye akasema asante mama, nimesikia. Kama kweli amekuja kwa ajili ya kazi, tutaiona hiyo kazi ambayo watafanya baina ya Diamond Platnumz na huyo mwanamke. Ila mama, naomba umchunge. Tabia ya Diamond naelewa sana, ni macho kuona ona. Baada ya maneno hayo kujibizana baina ya familia hizi mbili, basi Zari the Boss Lady ikabaki yake aangalie kitu gani ambacho kinaendelea kutokea baina ya huyo mwanamke na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akiendelea kusisitiza kwamba hana mahusiano yoyote na huyo mwanamke, wako kwa ajili ya kazi tu. Ikiwa ni shabiki wangu official wa TheOne Official, na kuomba udrop comment yako chini. Je, ni mwanamke huyu yuko kwa ajili ya kazi ama la? Basi na kuomba udrop comment yako chini. Ulikuwa na mimi TheOne Official. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.